Yaya.
Tati Mauku ni mvuvi mkubwa sana. Tati Mauku, yeah.
Shwa.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mama Kanisa tarehe 12 Julai 2020 anaadhimisha Jumapili ya Utume wa Bahari, fursa makini kwa familia ya Mungu sehemu mbalimbali za dunia kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huduma na mchango mkubwa unaotolewa na mabaharia pamoja na wavuvi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Ni siku maalumu ya kutambua na kuthamini mchango na sadaka ya watu hawa ambao wakati mwingine utu na heshima yao vinahatarishwa kutokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wakati wa kutekeleza dhamana na wajibu wao kwa jamii. Maadhimisho ya Jumapili ya Utume wa Bahari yalianzishwa kunako mwaka 1975 ili kusali kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea mabaharia na wavuvi pamoja na familia zao. Hii ni siku maalumu ambayo kanisa linatambua mchango mkubwa unaotolewa na mabaharia na wavuvi katika ustawi na maendeleo ya binadamu katika nyanja mbalimbali za maisha. Maadhimisho haya pia yana mwelekeo wa kiekumene, kwani yanawashirikisha Wakristo kutoka katika makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo ili kuonyesha moyo wa upendo na mshikamano wa kidogo na mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao. Kuanzia tarehe 4 Oktoba 2019 hadi tarehe 4 Oktoba 2020 yalikuwa ni maandalizi ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 Papa Pio wa 11 alipoanzisha utume wa bahari Stella Maris. Katika kipindi cha miaka 100 iliyopita kumekuwepo na mabadiliko makubwa katika utume wa bahari kwa Mama Kanisa kusoma alama za nyakati na kuendelea kujibu kilio cha mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao wanaoteseka na kunyanyasika kutokana na utume wao baharini. Pamoja na mambo mengine, utume wa bahari umeendelea kujizatiti ili kuhakikisha kwamba mabaharia na wavuvi ambao wanajisadaka usiku na mchana ili kuchangia katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, wanapata pia fursa kukutana na Kristo Yesu katika hija ya maisha yao. Takwimu zinaonyesha kwamba utume wa bahari unatekeleza dhamana na wajibu wake katika bandari 261 zilizoko katika nchi ya 55 na wanahudumiwa na mapadri zaidi ya 200 bila kuwasahau watu wa kujitolea. Baba Mtakatifu Francisco anakaza zaidi kwa kusema, Mama Kanisa anapenda kutafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Papa Pio wa 11 alitamani sana kuona kwamba utume wa bahari unaendelezwa kwenye bahari na fukwe mbalimbali za dunia. Roho Mtakatifu kwa maombezi ya Bikira Maria aendelee kupiaisha utume na huduma hii mintarafu mahitaji ya ulimwengu mambo leo. Kuna mabaharia ambao dhamiri zao zinahangaika sana, na mara nyingi mapadri wa maisha ya kiroho kwa mabaharia na wavuvi wamekuwa ni msaada mkubwa. Mabaharia ni watu wanaofanya kazi zao mara nyingi nje ya nchi, makazi na familia zao. Mapadri washauri wa kiroho katika muktadha kama huu wanakuwa ni mashuhuda na vyombo vya Injili ya matumaini kwa mabaharia na wavuvi waliopondeka na kuvunjika moyo. Mapadri wanapaswa kuwa ni watu wenye huruma, wapole na wanyenyekevu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Peter Turkson, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, katika ujumbe wake kwa Jumapili ya Utume wa Bahari kwa mwaka 2020 anasema kutokana na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, maadhimisho haya yamesogezwa mbele zaidi hadi hapo mwaka 2021 huko mjini Glasgow nchini Scotland. Maadhimisho ya mwaka 2020 yameingiwa na hofu na mashaka makubwa kutokana na janga la virusi vya korona. Huu ni wakati wa kufarijiana na kutiana hamasa. Watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia wamejikuta wakiwa wamewekwa chini ya karantini kwa muda mrefu, lakini mabaharia na wavuvi wameendelea kuchakarika usiku na mchana, huku wakikabiliana na matatizo na changamoto mbalimbali za maisha. Ni katika muktadha huu mabaharia na wavuvi wakawa nao mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona. Meli zikabeba shehena za dawa na vifaa tiba, wakati mwingine ikawawia vigumu mabaharia na wavuvi kutua nanga kwenye bandari kwa kuhofiwa kwamba wangeweza kusababisha maambukizi ya virusi vya korona. Licha ya changamoto zote hizi, bado mabaharia na wavuvi wameendelea kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa kitaifa na kimataifa. Ndiyo maana Jumapili ya Utume wa Bahari ni fursa makini ya kupembua mchango wa mabaharia na wavuvi kwa kupitia pia mambo ambayo yanahatarisha maisha ya mabaharia na wavuvi kwa hofu ya kuweza kuambukizwa na virusi vya korona. Katika miezi ya hivi karibuni, maisha na kazi za mabaharia pamoja na wavuvi zimebadilika sana, kwa sababu wanapaswa kuendelea kujisadaka zaidi bila ya kujibakiza. Kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona, mabaharia wengi walizuiliwa kwenye meli zao, hali ambayo imepelekea mabaharia wengi kuanza kusumbuliwa na afya ya akili, uchovu pamoja na kupunguza uwezo wao wa kufanya kazi. Hali ya mabaharia kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya magumu na hatarishi ni hatari sana kwa mabaharia wenyewe, hali ambayo pia inahatarisha usalama wa vyombo vyao baharini. Baadhi yao wamediriki hata kujinyonga kwa kutoona tena maana ya maisha. Wengi wao bado wanaendelea na matibabu ya muda mrefu kwa sababu walicheleweshwa kupata huduma ya afya. Kuna baadhi ya makampuni na wamiliki wa meli hizi wametumia mwanya wa janga la virusi vya korona kukwepa kutekeleza dhamana na wajibu wao kwa kushindwa kuwalipa mshahara, kuwahakikishia ulinzi na usalama wa maisha yao pamoja na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka 2020 kumekuwepo na ongezeko la asilimia 24 ya matukio ya mashambulizi ya kiharamia ikilinganishwa na mwaka 2019. Maharamia wameendelea kuwa ni tishio kwa usalama na maisha ya mabaharia na wavuvi. Ni katika muktadha huu, kazi ya mabaharia na wavuvi inahesabiwa kuwa ni kati ya kazi za hatari sana duniani. Hii inatokana na ukweli kwamba hawa ni watu ambao maisha yao daima yako hatarini kutokana na kupata kipato kidogo kiasi hata cha kushindwa kuweza kutekeleza dhamana na wajibu wa kuzitegemeza familia zao kwa hali na mali. Kardinali Peter Turkson anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba maadhimisho ya Jumapili ya Utume wa Bahari inakuwa ni fursa ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini, mabaharia na wavuvi kwa kuonesha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Mshikamano ni fadhila inayomwezesha mwamini kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Huo ndio mwelekeo sahihi unaopaswa kutekelezwa kwa kuwaona mabaharia na wavuvi kwa watu maskini kwa sababu ya kuhatarisha maisha yao, lakini pia ni wasafirishaji wakuu wa dawa na vifaa tiba sehemu mbalimbali za dunia. Kumbe wanapaswa kuonyeshwa moyo wa shukurani kwa kutambua kwamba wanathaminiwa na jamii. Mabaharia na wavuvi watambue kwamba hawako peke yao na wala hawajasahaulika hata kidogo, kama anavyosema Bwana Kitaki Elimu, katibu mkuu wa Shirika la Kimataifa la Bahari. Kardinali Peter Turkson kwa upande wake anapenda kutumia fursa hii kuwapatia ujumbe wa sala ya matumaini na faraja mintarafu matatizo na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika maisha na utume wao. Anapenda pia kuwatia shime wahudumu wa maisha ya kiroho na watu wa kujitolea wanaoshirikiana nao bega kwa bega katika utume wa bahari kwa ajili ya mabaharia na wavuvi. Kamwe bado hawajasahauliwa. Mama Kanisa ataendelea kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Ataendelea kuthamini mchango wao katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, haki zao msingi na kupinga mifumo yote ya ubaguzi dhidi yao. Baba Mtakatifu Francisco, kwa kuguswa na matatizo na changamoto za maisha yao, anapenda kuelekeza nia zake kwa mwezi Agosti kwa mwaka 2020 kwa ajili ya wafanyakazi baharini. Watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia wanahimizwa na Mama Kanisa kusali na kuwaombea mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao, bila kuwasahau watu wa kujitolea. Mwishoni mwa ujumbe wake, Kardinali Peter Turkson, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, anapenda kuwaombea wote hawa pamoja na familia zao heri na baraka, sanjari na kuwaweka chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria, nyota ya bahari, aweze kuwakinga na hatari zote, lakini zaidi ya hatari ya virusi vya korona. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.